The Playlist.
Kwangu mimi wewe ndo msanii ambaye umemanage kuweza kufanya comeback kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava.
Yes.
Unafikiri inachukua nini kwa msanii ambaye alikuwepo long time, alikuwa na hit, anajaribu arudi kwenye game lakini kama anakwama hivi na nini?
Kikubwa nadhani kwanza ni kujua kama ulikuwa unakwama, ulikuwa unakwamishwa na nini?
Yeah.
Kama ulikuwa unakwama, kwa nini ulikuwa unakwama?
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kutathmini kilichokuwa kinakukwamisha, kuweza kuitathmini jana yako ilikuwaje, ili uweze kuijua kesho yake.
Yeah. Yeah.
Lazima ujue jana, achana na leo, jua kwamba hivi jana ya Jaymoe ilikuwa vipi, ili tuweze kutengeneza Jaymoe ya kesho.
Yeah.
Mimi nilikaa chini nikaangalia ambao walifanya vizuri kwenye hiyo time ambao mimi nilikuwa nimekaa pembeni, nikaangalia nini ambacho kinasababisha wafanye vizuri, nikaangalia zamani kilisababisha kitu gani mimi nikafanya vizuri.
Yeah.
Je, nawezaje ku mix hizo chemistry za zama za zamani na zama zijazo bila kutoka.
Bila kutoka kwenye mistari, bila kutoka kwenye fundamental.
Yes, ndio hicho kitu ambacho nashukuru nikaweza kukimanage kukifanya, na ndio maana unaona hizi nyimbo zote hizi nyingine na maudhui yake yalikuwepo, lakini tulitaka tuwaumize watu hip hop na nini, kuona Pesa Madafu, Jaymoe kwa nini anaimba trap?
Yeah.
Jaymoe bwana, yani amerudi ameimba trap, come on, unajua zile. Kumbe sisi tuna maana yetu, tunajua kabisa yani huu ndo mwanzo, tunataka tuje na hii sound ambayo duniani kote imeshika, alafu tutarudi kwenye ile sound ambayo bongo rap ya bongo mnaitaka.
Yeah.
Na ndo hicho kitu ambacho nilifanya na kuonyesha kwamba hiyo comeback yangu imekuwa real.
Yeah.
Watu waliona kama hii Pesa Madafu kaiotea huyu, sidhani kama anaweza kuja kutoa wimbo mwingine ukawa mkali.
Ikawa sawa eh.
Yes, nikamleta nikaenda nikawashtakia kwa bwana daktari.
T-touch. Eh.
Nikamwambia Tachi, umewasikia jamaa wanasema hatuwezi kutengeneza kama Pesa Madafu.
Eh.
Akaniambia usikonde mzee mzima, mimi mwenyewe nilikuwa na mchongo sana wa kufanya kazi na wewe.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo tukazaa nisaidie kushare, na hiyo safari tumeendelea kutengeneza hiyo consistency mpaka leo. Na hicho ndo kitu kilikuwa hakipatikani kwenye game ya Jaymoe ya yule wa zamani.
Yeah.
Nyimbo inaweza ikawa kali, haina music video. Nyimbo inaweza ikawa kali, haitoki nyingine yake mpaka mwaka unaisha. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo mimi nilivisoma huko nyuma, na sasa hivi nafanya tofauti na huko nyuma ambavyo nilifanya.
Yeah. Na ndio maana pia sasa hivi naona umetoa audio, umetoa na video. Na hata ilivyokuwa kwenye Me and You video, hata ilivyokuwa kwenye Nisaidie Kushare.
Yes. Audio na video kwenye share, audio na video kwenye Pesa, hivyo hivyo, yeah.
Pesa Madafu, yes. Hiyo ndio somo kubwa ambalo uliweza kuligundua.
Yaani siamini kwamba mwaka huu nimeweza kumaliza na music video tatu. Jaymoe yule ambaye ukimwambia habari za video, sasa hivi nimeweza 4.
Almost 4 mzee. Mbona unapunguza namba?
Kwa mwaka huu sasa.
Ah, yes.
Yes, Pesa Madafu mwaka jana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wengi hadi wale ndugu zangu wanaona, sasa hivi mzee uko serious na huu muziki.
Yeah.
Yaani hatukutegemea kama leo hii ambao tulihisi utakata tamaa na hii game, we sasa hivi ndo una hiyo morali ya kufanya muziki.
Yeah, kizazi sana.
Yeah man.
Wewe na TID mlikuwa mna chemistry sana, especially mlivyokutana kwenye Zeze ya TID, mkaja mkutana kwenye Girlfriend.
Ndio.
Ilikuwa ni moja kati ya hizi ngoma zinabakia kuwa ngoma bora za muda wote. The way ambavyo TID anapita na ile R&B yake, ukija ukipita na michano yako ya rap inakuwa ni hatari sana.
Kabisa.
Hamjafikiria kufanya dude hivi na nini?
Bana wewe jamaa mchawi kweli. Bahati mbaya simu yangu imezima, ningekupigia voice ambayo jana tulikuwa tunawasiliana.
Eh.
Unaona wewe ulichokiongea kama TID pia ananisikia.
Yes.
Jana niliongea hivyo hivyo kwamba TID wewe ambaye watu wanakupenda ni yule TID ambaye anaweza kuimba kwenye beat kama ya T-Touch, afu ukaleta TID wako kwenye hiyo beat.
You already know. Unyama.
Naambia mzee, vipi mzee, T-Touch yupo karibu yetu, mimi kama hivi. Unajua amenijibu vipi?
Eh.
Inabidi nije kama unavyokuja wewe, hizo staili zako.
Mnyama mzee.
Mnyama, kwa hiyo kazi na mnyama inaweza ikaja kwa sababu Touch mwenyewe anataka kufanya hiyo kazi, na yeye ndo alikuwa ananiambia wewe TID acha kuchelewa chelewa, unajichelewesha, njoo hapa kwa dokta tukae chini tuyapange.
Mimi Yeah.
Kwa hiyo
Hiyo chemistry inarudi hiyo.
Tumesha structure kwamba tutaweka session ya kwanza ya kuweza kutengeneza hiyo beat, session ya pili ya kuweza kurekodi huo wimbo mpaka tuweze kupata video nzuri yenye ubora ule, kwa sababu TID ni katika watu ambao hata mimi alini inspire.
Yeah. Yeah.
TID alikuja after me, lakini yeye alikuja aka bloom kuliko ambao aliwakuta. Kwa hiyo alituinspire wengine kwamba wow, TID wa zamani hatoi nyimbo bila music video.
Yes.
Tena zamani mara ameenda Kenya ameshuti na Tedd Josiah na nini. Kwa hiyo alikuwa na userious ambao jana nilikuwa naambia mbona siuoni mzee ule userious wa miaka 15 iliyopita.
Yeah. Wa moto. Yes.
Tunahitaji TID yule ambaye watu leo siamini baada ya miezi miwili na Tedd Josiah na Nazizi na nini.
Ana njaa hizo.
Yaman, kwa hiyo analielewa hilo na anajua kabisa kwamba nafasi yake bado ipo, na Jaymoe na TID hiyo chemistry ukichanganya na Jaymoe na T-Touch chemistry yake tutapata kitu kimoja sio poa.
Na touch. Ya hatari sana.
Yaani kama ni mzinga basi ule mzinga alokuwa nao ule jamaa wa Korea kule.
Sawa, kwenye Me and You ulifanya production na S2 Keys. This time kwenye Bata umerudi tena na Daktari T-Touch.
Yes. Kabisa.
Vibe lako na kufanya na T-Touch linakuwaje?
Yaani najisikia raha bala. T-Touch, unajua shida ya kufanya kazi, ndio maana mimi nimekuwa muoga sana wa kufanya kazi na maproducer wageni wageni. Kwa sababu kilichosaidia nikafanya na mtu kama Does Knowledge ni kwa sababu kila kitu kilisimamiwa na Majani, tulifanyia kwa Majani na nini.
Kulikuwa kuna Majani supervision.
Yes, kwa hiyo unajua Majani ndo amenilelea mi kwenye game miaka yote.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwa na ile tabu ya naenda kurekodi studio fulani alafu mixing niende nichukue data pale nimpelekee mastering akafanye hivyo vitu tu vinanichosha kwa huyo producer.
Sijui mastering. Hizo hustle hizo.
Matokeo yake naona kwa nini nisimpate producer ambaye ako na hiyo full package.
Yes.
Producer huyo kwangu mimi ambaye niko karibu naye ni T-Touch.
Yeah. Ambaye anaweza ka produce.
Anaweza akaproduce, anaweza akamix, anaweza akafanya mastering, anaweza akafanya ujinga wote ambao hata sijui nani mwingine anafanya.
Kizazi sana. Kwenye ngoma yako mpya Jaymoe ya Bata, kuna line unapita nayo mule ndani unasema VIP sipping Hennessy. Jamaa wamekupa deal, wamekupa endorsement deal.
Hapana. Henny ni unajua kuna brand kwenye hip hop zinaoana sana.
I like that.
Yes, kwa hiyo ukizungumzia Hennessy, yes.
Unaanza kuja kwa pack sasa. Drink Hennessy, man, all my enemies envy me.
Ehe, we mwenyewe unajua yani. Sisi wote ni vijana wa Pac. Kwa hiyo tumeona Pac kabisa ame endorse mambo ya Hennessy hata kabla watu hawajaona Hennessy ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nimetaja Hennessy kwa sababu nimeona nikitaja kitu kama ballet hivi watu tunaona huyu jamaa ametaja kwa sababu hiyo pombe ya kisiku hizi. Kwa hiyo badala ya kutaja ballet mbele huko nimekwambia tuna pop hizo black barrels zina ehe.
Black Brothers. Nilikuwa nakuja tena huko, umeipa shout out Black Brothers. Na yenyewe amekupa endorsement deal. Black Brothers. Au na umekuwa Black Butter Boy.
Mi bado sijafika kuwa Black Bar Boy, mi ni Henny Boy.
Yeah. Anybody. I like that. Yeah.
Yeah man.
Yeah.
Afu unajua mi ni Nas. Kwa hiyo ukisema Nas na Hennessy.
Kizazi sana. Na Henny ni kule kule. Ina play part huko huko.
Yeah man.
I like that.
Kwa hiyo
So umeamua kuifanya hiyo kwa sababu tu like kuonesha hiyo the culture hip hop ina play around na hizo brand and stuff.
yeah, kikubwa nilichofanya ni hivyo, na wabongo na wajue akiona kitu fulani kikubwa alafu wewe unazungumzia ndio unadili na hicho kitu kikubwa. Kwanza kuna watu kibao na wa-inspire, kwa sababu nina uhakika hadi wanaokunywa gongo wanatamani siku moja waache kunywa gongo wanywe hata konyagi kidogo, umeelewa?
Apande ngazi.
Apande ngazi.
Ale bata la kizazi.
Yeah man.
Yes, umeamua kutumia title ya ngoma ya Langa, Matawi ya Juu, then ukasema RIP Langa.
Yes.
Ni uliamua kuiweka hiyo kwa sababu labda Matawi ya Juu ya Langa ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali za bata kwa wakati ule, ndio maana this time umekuja kama kuwakumbusha vijana like na nyie mko katika matawi hayo na kusema pia RIP Langa.
Yes, kikubwa ambacho unajua nimesema tunakula bata, na ndio maana unaona nasema matawi ya juu RIP Langa. Bado si bata tunakula kijanja. Kwa hiyo naelezea kwamba Langa hayupo, hatuko naye tena, lakini huko kokote alipo mimi namgea Mungu aendelee kumrehemu, ila sisi huku tuliobaki bado bata tunakula kijanja. Na ukisikiza nyimbo kama Matawi ya Juu ni katika nyimbo ambazo kwenye historia ya bongo hip hop, bongo rap ambayo inaelezea kuhusu watu ku have fun.
Kujiachia.
Tutazungumzia mikasi, Tutazungumzia Matawi ya Juu, tutazungumzia Kimya Kimya. Yani kuna nyimbo fulani watu watakwambia jirushe, you see, yeah.
Jirushe. Yeah.
Kwa hiyo ndo maana nikasema Matawi ya Juu RIP Langa. Na kitu kingine pia ni kuweza kuonyesha watu kwamba Jaymoe alikuwa na tofauti kibao na Langa wakati wa uhai wa Langa, afu imekuwaje amemshout, you see?
Nilikuwa nakuja unani preempt eh? Alikupitia kwenye ngoma, alikujibu. Ilikuwa ni ngoma ya gangster.
Yeah.
Eh.
Kwa hiyo nilifanya vile makusudi kuona kwamba hatuko na hizo differences.
Yeah.
Mimi niliumia sana kuona mshikaji ametutoka, na ndio maana nazidi kuwaonyeshea watu kwamba bado na appreciate alichokifanya, na ndio maana nimeona kwamba okay, kuna bata ya 2017, lakini kumbukeni 2007 huko 2006 kulikuwa kuna kitu kinaitwa Matawi ya Juu.
Yeah. Yeah, na kilikuwa cha moto sana.
Jamani, cha moto kabisa.
Kwenye video ameonekana wakali kibao mule ndani, kaonekana Young Dee, kaonekana Moni, kaonekana Amber Lulu, ameonekana Soggy Doggy Anter, ameonekana Nai Muziki, ameonekana Mr T Touch, M to the P, kuna Songa, kuna Climax Bibo mule ndani na watu wengine kibao. Lakini nikitazama sana video naona video imefanyika hapa hapa locally.
Yes.
This time hujadondoka SA. Kwa nini? Uliona kuwachukua watu wote hawa budget itakuwa ndefu sana.
Sio kwa sababu nilihisi kuwachukua watu wote. Kwanza Climax Bibo hadi leo passport yana, ningemchukua vipi? Shout out to Bibo.
You already know.
Kikubwa unajua nilitoa promise tayari baada ya kutoa video ya Me and You. Nilisema kabisa kwamba video itakayofuata nitaifanyia hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni promise ambayo niliwa promise washabiki wa Jaymoe, na sikutaka wawe na ile kasumba kwamba Jaymoe naye mbona anaiga watu wengine kila video anaenda kushoot South Africa.
Yeah.
Pia nilikuwa nataka kuendorse nchi yangu kwa sababu hizo video nyingine pia watu wanapenda hayo mazingira.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka tuone au watu ambao wako mbali na Tanzania pia wapende mazingira ya Tanzania, ambacho nimefaulu.
Yeah.
Nimekuwa na washikaji ambao ni washikaji zangu wako SA. Wengine wananiambia, mzee, si tukajua labda umejiiba umekuja Cape Town nini umekamua afu umerudi Bongo.
Yeah.
Kwa hiyo yani nao wanafurahia kwamba da, hii video mzee, yani tunawaonyesha wa South Africa, tunaambia kabisa angalia kwetu sisi, mnaona kama si kwetu tumekimbia kubaya. Angalia hii video uone Tanzania ilivyo. Na washikaji wako Canada, na washikaji wako Europe, wanafurahia kwamba da, mzee mzima Bongo ndio imebadilika hivyo mzee, na hizo shots za drone nini bana, Bongo mzee ndio iko hivyo, yeah.
Yeah. Wanatazama, yeah. Zile, yes. Totos mule ndani.
Na kitu kikubwa niliongea na Zavara Ramso wa Kwanza Unit, ni katika mabro ambaye wananishauri vitu vingi sana vya msingi.
Eh. Yes. Yeah.
Aliniambia kwamba hivi ulipangilia kuwaweka wadada kwenye hiyo music video ambao wako so African, so natural, hawajaweka hizo Brazilian hair wala nini. Nai yuko na low cut, Amber Lulu yuko na low cut, huyo dada mwingine niko naye kwenye yacht yuko na low cut. Wakati tunashoot hiyo video hatukuwa na hiyo akili, lakini
Amekuja kuiona baada ya the video kuwa imeshatoka.
yeah, na mimi ndo nikamwambia hivi. Kwa hiyo na sisi tunaiangalia video tunasema wow, ananiambia mimi nimependa sana kwa sababu kuna watu kibao hawajiamini tena na uasilia wao na how, you know how, yeah, mawigi mengi yes.
Inabidi wigs ziwe nyingi sana. Peruvian hair, Brazilian hair.
Hasa akiona kama wao kina Amber na kina Nai wametokea bab kubwa, they are looking attractive kwenye video na hawajaweka hayo mawigi wala nini, inatengeza picha nyingine kwamba oh, Afrika pia wanajiamini, angalia music video zao, sio lazima waweke, yes, sio lazima waonekane so western.
Eh. Wavae vae hayo madude na nini. Yeah. Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo. Oktoba 8 mwaka huu pia Mo ulishiriki katika vita ya kila homa sio malaria.
Yeah.
Ilikuwa na impact gani ile wewe kama msanii ambaye umeenda? Unakumbuka last time ulikuja hapo ukaniambia pia wewe ni activist.
Yes, yes kabisa.
Yeah.
Mimi ni mwanaharakati na nilivyoisikia hiyo project, na kikubwa ambacho kilinihusisha mimi, kwa sababu hawa watu wa hizo organization tuseme wanaangalia pia na background ya huyo msanii, wanaangalia ako na image gani kwenye jamii na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo dili labda ingeweza kuwakuta wasanii kibao ambao wana popularity kuliko Jaymoe, lakini wanasema wewe na hiyo image uliokuwa nayo unaweza ukaenda kuwakilisha hicho kitu kirahisi na watu wasione kimeenda kuwakilishwa na muuni au vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana hao jamaa wa Saimalo ambao walinigea hiyo dili na waliniamini, na uweze amini hicho nimewatumia hii video wamefurahi sana, kwa sababu waliniambia Tulivyolipropose jina lako, wale client wasema huyu jamaa bwana, mbona kama amenyamaza nyamaza hivi, alafu wa zamani sana, kwa nini msiweke labda Billnass hivi, you see?
Kijana mpya mpya na nini?
Kijana mpya sasa hivi.
Ah, Billnass atakiwa apewe mchongo.
Mwisho wa siku wamefurahi kwamba kweli huyu mtu mliyetuchagulia amefanya kazi kama tulivyotaka. Kwa hiyo jamaa akaniambia kabisa, hakikisha Mo hiyo consistency isipotee. Yaani ukiweza achia kazi nyingine, kwa sababu wewe unavyoachia kazi na sisi huku watu wa hizi organization, ikitokea dili ni rahisi kukugea, na hao watu ambao wamekuja kuleta pesa zao kwa sababu wa huo mradi wanakubali, kwa sababu wanaona yeah, tunasikia ametoa wimbo fulani unaitwa Bata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio inaonipush, sio tu kwa sababu ya washabiki wa kwenye muziki, ni kwa sababu ya kutengeneza mazingira mengine mazuri ya nje ya muziki kupitia Jaymoe.
Yes. I like that. Umezungumzia kuhusiana na consistency. Nitarudi kuhusiana na hiyo hapo.
Sawa.
Kwa sababu kwenye ngoma ambayo Tami alikupa shavu, ulizungumzia consistency, eh?
Wale bwana 2018 tutapokea single kutoka kwa mzee umemeza mistari yote.
Yes.
Na uhakika mwakani lazima utakuwa una single yako.
Ya kizazi sana.
We need a single from you, man. MVP fulani nini?
Yo.
The Playlist.